Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Kagera Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao umeweza kukamilika kwa Kagera kuondoka na pointi 3 katika uwanja wa Kaitaba. Ikumbukwe huu ulikuwa ni mchezo wa kiporo. Haya hapa mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kuyaona kwenye mchezo wa hii leo. Jambo la kwanza, wote match, wote win kwa wanabukoba, pointi 3 za thamani kwa Kagera kwenye msimamo NBC Premier League. Jambo la pili, Weldan Baraza, utulivu wa wachezaji wake kwenye maamuzi ni ishara kuwa kikosi kiliandaliwa vyema sana kisaikolojia. Pili, Baraza alishinda vita yake ya mbinu mbele ya Pablo. Kivipi? Jambo la tatu, Pablo alikuja na surprise ya force number 9, yani striker kivuli, akijaza viungo wengi na attackers wawili kutoka pembeni. Idea behind hapa ilikuwa ni kumiliki mchezo katikati ya kiwanja na kutumia mapana ya uwanja. Kuna shida mbili zikaja hapa. Jambo la nne, shida ya kwanza ni details. Kila mfumo una taarifa mpya tofauti kwenye vichwa vya wachezaji, kujua roles zao na majukumu yao. Kilichoonekana viungo wa Simba na quality zao walishindwa kucheza kwenye sistemu ile. Jambo la tano, shida ya pili ni size ya uwanja wa Kaitaba. Kucheza na false 9 unahitaji sana mapana ya uwanja ili attackers wako washambulie kwenye nusu nafasi. Upana ukakosekana na viungo wakajikuta wamerundikana sehemu moja. Jambo la sita, kwa Baraza aliweka timu yake kwenye mid block na kutega kwenye counter attack. Kadiri walivyoendelea kuvumilia kutoruhusu bao, ndivyo pressure ilizidi kuwa kubwa kwa Simba. Hii kwao ikawa faida. Kwa nini? Umakini wa Simba kwenye kuzuia ukapungua. Jambo la saba, hapo ndipo uzoefu wa Kiza ulipokuja. Wote finish, movement nzuri, utulivu wa viwango na finishing ambayo Aisha hakuitarajia. Nafikiri Kiza aliikamia sana hii mechi na ndio sababu ameimaliza na kadi nyekundu. Jambo la nane, pamoja na shida ya kimbinu bado kuna Simba kujiamini kumepungua. Wachezaji wanacheza na hofu kubwa, miguu yao ina vigugumizi kwenye maamuzi. Jambo la tisa, nafikiri sababu sahihi ilikuwa ni kumtoa Muzamiri kwanza na sio Morrison. Ukiwa na Kagere uwanjani unahitaji kasi, akili ya Morrison kwenye eneo la mwisho na sio mapafu ya Muzamiri. Zile ni nyakati gemu ilihitaji zaidi akili kabla ya nguvu. Jambo la 10, wale viungo wa Kagera, Dunia, Jackson na Ufudu, nidhamu kwenye nafasi ya ulinzi na kuanzisha mashambulizi kwa pasi za haraka zile watesa sana Simba kwenye kuzuia. Asante kipa wa Kagera Kipao, asante Heno. Simba imepoteza lakini alikuwa kwenye kiwango bora sana. NB wakamleta Chama lakini wapi. Hayo ni mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Kagera Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao umeweza kukamilika kwa Kagera kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Tuambie kwenye comment section hapo chini wewe jambo gani jingine ambalo umeliona na Ally Kamwe hajalisema, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.